Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa anasema atawachukulia hatua maafisa wa IEBC walioendesha uchaguzi kinyume na sheria baada ya mahakama ya juu kutoa uamuzi wake wa kina. Mashirika ya kiraia yalikuwa yamewasilisha maombi yao kwa ofisi ya DPP wakitaka achunguze jinsi IEBC ilivyoendesha uchaguzi kinyume na sheria na kushtaki waliohusika. Na kama anavyotueleza Enock Sikolia, mashirika hayo pia yanataka afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba aondolewe.
Wiki ijayo mahakama ya juu inatarajiwa kutoa uamuzi wake wa kina uliobatilisha uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 8 mwezi jana. Lakini kabla ya hapo, shinikizo la kutaka kiongozi wa mashtaka ya umma kuwafungulia mashtaka maafisa wa IEBC walioendesha uchaguzi kinyume na sheria linaongezeka.
People power! People power!
Ni nani aliyeumba Chiloba? Kweli si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu.
Hii leo mashirika ya kiraia yalipiga kambi nje ya ofisi ya DPP yakilaani visa vya wizi wa kura ambavyo wanasema vinafaa kukoma. Wanasema wakati ni sasa na ndoto ya kukomesha wizi wa kura itatimia endapo mkono wa sheria utawanasa waliohusika.
Tobiko kwa Maraga.
Haya, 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 wengine tusonge nyuma.
Let justice be your shield and defender.
We can't go seamlessly into the next elections without certain things happening. Otherwise, the same problems will arise and we'll end up with the same sort of result that we had before, and that would plunge the country into a crisis. So we want action.
Director of Public Prosecutions should move to identify what those illegalities were and commence prosecutions against people who committed them.
As and when the judgment is delivered, the DPP will invoke his powers under the Constitution and other legislations and do what is required to do.
Huku uamuzi wa kina ukisubiriwa, mashirika ya kijamii yanataka mabadiliko IEBC. Wanataka afisa mkuu mtendaji na baadhi ya maafisa wakuu wa tume kuondolewa, na leo waliandamana nje ya makao makuu ya IEBC kuwasilisha mapendekezo yao.
This is not just about Chiloba. This is about the leadership having announced results which they had no basis for announcing. Problems having been found with the transmission system such that there are doubts about what actual system was used.
Imesalia siku 33 kabla ya marudio ya kura ya urais kufanyika, lakini mashirika ya kijamii yanasisitiza kwamba lazima tume ya IEBC ifanyiwe marekebisho. Enock Sikolia, NTV, kaunti ya Nairobi.